Kwamba ukachukua unyoya wake wa chatu.
Eh.
Aha.
Baada ya kuniambia kuchukua unyoya wa chatu, nikajitahidi nikatafuta ule unyoya wa chatu nikaja nao.
Na sasa unyoya wa chatu bwana uliupata wapi? Maana ni vigumu sana chatu kupatikana kirahisi rahisi.
Chatu wapo wengi msituni kule kule kisiwani Ukerewe, chatu ni wengi mno wa kutosha kule.
Ndio.
Kwa hiyo nilijitahidi kutafuta chatu, nikampata, nikatoa, nikachukua ule unyoya wake.
Mm. Mm.
Unaona.
Mhm.
Kingine cha pili, aliambia nije na kidole cha kidole gumba.
Kidole gumba cha binadamu
Kidole gumba cha binadamu.
je, awe ni mtoto au ni mtu mkubwa? Yaani hapo ili watu wajue
Haijali mtoto au mkubwa.
kwamba chochote kile kidole gumba upeleke.
Chochote kile.
Na cha mguuni au mkononi?
Cha mguuni, aliniambia cha mguuni na kisiwe cha kwako, kiwe cha mtu tofauti.
Ndio.
Na kiwe cha ndugu yako.
Hapo sasa ndo shida zilipoanza hapo. Hapo shida lazima zikukute kwamba kidole gumba kiwe cha mtu, kisiwe cha ndugu yako, kiwe cha ndugu yako na kisiwe cha kwako, si ndio? Aha.
Kasema mbona kwanza niliwaza hilo, wazo gumu sana hilo nitaliweza kwenda weza kulimudu kweli hilo wazo.
Ndio.
Tafuta kidole gumba na sio cha kwangu, kiwe cha mtu mwingine.
Baba simu inaita. Ndio.
Kasema inshallah itawezekana.
Mhm.
Cha tatu alichoniambia nije na niambia nije na nini na pembe za ndovu tatu.
Pembe za ndovu tatu, yani pembe za ndovu tunamaanisha pembe za tembo.
Pembe za ndovu tatu. Tembo za nani, meno ya tembo yale.
Meno ya tembo naita. Mhm.
Tatu. Nikasema nitazipata wapi sasa?
Mhm.
Nikapiga piga kichwa changu, nikaumiza kichwa, nikawasiliana na rafiki yangu yuko kule nani? Yuko kule Mikumi Morogoro.
Mm.
Nikamweleza shida yangu, akasema hiyo sio shida, sio gumu sana hilo, nakusaidia haraka haraka.
Mm.
Akasema sema fresh. Hivyo vitu vyote nikavikusanya kwa pamoja, nikaenda navyo pale nani, roundabout ya.
Roundabout. Na wewe ulitumia roundabout ya Morogoro?
Nilitumia roundabout ya Mwanza wala samaki.
Ah, okay, sawa. Mhm.
Nilifika pale kabla yani nilipofika pale tu akatokea mzee fulani hivi nimevaa kanzu nyeupe.
Mm.
Nilikuwa nimevaa kanzu nyeupe pale, ikashuka.
Mhm.
Kasikia sauti nyingi nyingi zinatokea. Na niambia kijana usiogope. Sauti zinatokea hivi, kijana usiogope.
Sasa umeshafika roundabout na hizo pembe za ndovu na unyoya ambao wa chatu, ambapo kitu cha kushangaza kidogo umetuambia uliupata huko Mwanza. Sasa umesema lilitokea limzimu likikwambia karibu. Sasa tuelekeze hapo, ilivyosema karibu ilikuchukua moja kwa moja au ilikuwaje?
Ano yale yale samaki wakawa wengi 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 hadi nikaagiza na mitumbwi mingi sana ikajaa pale kila siku samaki wengi. Unaona?
Mm.
Ndio hivyo ilivyotokea hadi nikaja nikawa tajiri mpaka leo.
Kwamba mpaka leo una utajiri huo ambao unaupata kupitia hiyo Freemason.
Ndio.
Labda sasa maisha yameshaanza kubadilika, kusisimua, ambacho kinaweza kikakupa funzo, na pia kama unaweza pia kucomment, kulike, kushare ili upate notification soon habari zetu tutakapo hewani. Ila kitu cha muhimu bwana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisa hicho labda kitakuwa cha kusisimua. Kama kitakusisimua basi usisahau nini? Kucomment ili upate taarifa nyingi na kemkam. Bwana bro, labda unaweza ukatupa kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ibrahim Matusi.
Bwana Ibrahim Matusi, labda wadau wanaweza kataka kwamba watazamaji wajue unatokea wapi.
Napotokea natokea mkoani Mwanza, wilayani Ukerewe, kisiwani kabisa.
Okay, kisiwani kabisa ambako tunajua ndo samaki wengi wanapatikana. Labda bro, unaweza ukatupa siri na sababu za wewe kujiunga na chama cha Freemason ambapo watu wengi wamekuwa waoga wakizisikia tu habari hizi, lakini leo umetuita tukaambia uje utupe ushuhuda kabisa na sababu zilizosababisha wewe kuingia na Freemason.
Freemason kwa kweli Freemason ni nzuri. Ina faida kubwa sana. Freemason ina faida kubwa sana. Inakupa utajiri kweli wa uhakika 100%.
Okay, 100% kwamba una uhakika kwamba ulivyojiunga na Freemason maisha yamebadilika kama tunavyokuona.
Ni kweli toka nilivyojiunga na Freemason maisha yamebadilika, yamekuwa makubwa sana kwa kasi. Yanaenda kwa kasi sana sasa hivi.
Na watu wamekuwa waoga kujiunga na chama hiki kwamba wakizani kuna kafara mbalimbali zinatolewa watu, kwamba ukijiunga kule lazima utoe kafara ya mzazi, mtoto au nini. Je, wewe hilo alikukukuta?
Kwa hilo alikunikuta.
Mchanga.
We kwamba masharti yako labda ulipewa ndo umetuambia ya kuzamisha tu meli ziwani.
Haya masharti sio kweli. Sio kweli.
Aha.
Masharti ambayo nilipewa masharti sio magumu sana, ya kawaida tu.
Ehe.
Kwanza masharti ambayo nilipewa, niliambia nipeleke ng'ombe jike.
Uliambiwa upeleke ng'ombe jike. Labda sasa kabla tujaenda kwenye ishu kabisa kujiunga na Freemason, kikubwa ambacho kilisababisha wewe kujiunga, yani ni nini sasa? Kwamba ni maisha yalikuwa magumu kwenye kazi yako ya uvuvi au yani utupe historia kidogo ya ili watu wajue, ili kabla kisa tujaingia ndani kujiunga kabisa.
Kwa kweli kabla ya kujiunga historia yangu ilikuwa ngumu sana ya kimaisha.
Ehe.
Uchumi ulikuwa umedorora sana, na kipindi na nilikuwa najihusisha na uvuvi ilikuwa ngumu sana.
Eh.
Kwanza hata kupata samaki ilikuwa ngumu. Wenzangu wanapata samaki wengi mno. Wanajaza sasa zaidi ya fuso mbili, zaidi ya tani 3, 4 wanajaza.
Hapo kupitia hilo ziwa lile la Mwanza la Tanganyika.
Kupitia ile ziwa Victoria. Ziwa Victoria kisiwani Ukerewe kabisa kule ndo asilimia kubwa zinapatikana samaki.
Ehe. Ndio. Ndio.
Kwa kama nilivyotanguliza kwamba nilipata changamoto kubwa sana kupata hizo nani, kuja kufikia hatua ambayo niliyoko sasa hivi.
Ehe. Na unaniambia kwamba ulikuwa unapata changamoto katika uvuvi. Labda je, wenzako wakipata hizo tani 3 za samaki, wewe ulikuwa unapata samaki wangapi ukienda katikati ya ziwa kuvua?
Mimi nilikuwa napata samaki wachache mno sana, hata unaweza kukaenda kwa siku umetumia labda mafuta ya milioni 1, unapata samaki zaidi samaki wa 50,000 au ndoo 3, ndoo 30. Unaona?
Kitu ambacho wewe kilikuwa kinakuumiza sana katika maisha.
Kilikuwa kinaniumiza sana hicho kitu.
Mhm. Sasa labda ulivyoona dalili zinaenda hivyo ndo ukaamua moja kwa moja kwenda kujiunga na chama cha Freemason.
Ni kweli, nilipoona dalili zimeenda hivyo, kwanza nimeteseka sana.
Mm.
Nikafikiria vibaya mno.
Mm.
Nikaamua nijiunge na Freemason.
Labda kabla hujajiunga na Freemason ulijaribu kuenda kwa waganga labda kwa waganga mbalimbali wanaopatikana hapa jijini Mwanza.
Ni kweli nilienda kwa waganga zaidi ya wawili.
Mhm.
Mmoja nilienda akaniambia sijui nimpe 100,000.
Mm.
Alafu kuna vitu, baadhi ya vitu ambavyo aliniambia vitu vya nipeleke mkia wa ng'ombe, nipeleke na pembe 3 za ng'ombe.
Mm. Mm.
Alafu kingine ni nitakapofika sehemu ya ziwani katikati, ile sehemu ya kwanza kutega samaki, ndani kule chini kule, nichukue nani ile pembe ya ng'ombe ile, niweke mle hela afu 100,000 tumbukize chini ya maji.
Mm. Mhm. Labda je, ulipojaribu kufanya hivyo mafanikio pia yalikuwa kwamba ilishindikana kabisa?
Nilipofanya hivyo mafanikio hasikufanikiwa kabisa, nikazidi kudorora zaidi. Nyingine nayo hivyo hivyo. Nikaamua hapa nitazidi kuharibu hela kila siku, bora nikajiunge Freemason.
Okay, sawa. Sasa ngoja tuende sasa tupe story yenyewe kwamba sasa ulijiunga kupitia hapa hapa jijini Mwanza au ulisafiri hadi kwenda makao makuu ambayo inasemekana yapo Dar es Salaam.
Ni kweli nilisafiri kutoka kule kisiwani Ukara, kisiwani Ukerewe kule hadi Dar es Salaam. Nikajisajili kule makao makuu Freemason.
Labda ulipofika pale uliingia, maana tunasikia Freemason unapoingia katika lile jumba lao ambao lipo Kariakoo, lazima uwe umevua nguo zote, yani upo uchi wa mnyama kama ulivyozaliwa. Je, hilo swala lilifanyika au wewe uliingia tu au hizo ni stori za mtaani?
Hizo kwa kweli ni stori za mtaani, sio za kweli.
Aha.
Siwatishi hizo stori za uongo na wala sio za kweli.
Mhm.
Ni kweli unavyoingia pale, kwanza kuna ulinzi mkali cha kwanza.
Ndio.
Unavyoingia pale, kama una kitu chako au simu, unaviacha kwanza getini kwa mlinzi.
Aha. Ehe.
Unapofika kule chumbani kule kwa ofisi yenyewe kule, kama una viatu au nini unavua viatu, hauruhusiwi kuingia kule na viatu.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani kama una kitu chochote kile yani kinachohusu kinichikali au kalamu au nini, huruhusiwi kuingia nacho kule ndani.
Mm.
Nilipofika kule ndo nikamkuta mkurugenzi yule.
Kwamba ulimkuta mkurugenzi ambaye wa Freemason ulimkuta.
Ndiyo, mkurugenzi wa Freemason nilimkuta.
Aha.
Nikamweleza shida zangu zote.
Mm. Mm. Ehe, ulipofika pale katika yule mkurugenzi alizungumziaje labda?
Kwa kweli mkurugenzi alivyoniona kwanza, alivyoniona akasema kweli kijana una shida kweli, umeteseka sana.
Kwamba mkurugenzi alikwambia kijana, kweli una shida, umeteseka sana.
Yeah, niliambia hivyo.
Ehe.
Nikasema kweli kilio changu nahisi umeshakiona. Nikamueleza mambo baadhi ambayo na changamoto ambazo nilikuwa napitia nazo kule kwa samaki kule.
Nitafute roundabout ambao ni mji ambao umekuwa sana, nitafute roundabout niende saa 8 za usiku. Nimevaa
Labda mtazamaji asiyejua roundabout kwamba mikoa mingi ukifika, yani roundabout ni ile sehemu ambayo ni kubwa. Kwa mfano ukifika Morogoro, kwa wanaotembelea Morogoro, sehemu kama ile ambapo unaingia Msavu stand, ile ndio inaitwa roundabout, ambapo utaona kuna wanyama mbalimbali. Sasa wewe uliambiwa uende yoyote.
mimi ya roundabout ambazo alinitajia, kuna roundabout ya Morogoro hiyo, alafu kuna roundabout ya Mbeya na roundabout ya Mwanza.
Ndio. Kwa hiyo wewe ulichagua ipi?
Nilichagua ya Mwanza ambao ndio jirani kabisa kule kwa
Na katika roundabout sasa hujatuambia kwamba kwenye roundabout alisema uende ukafanye kitu gani kikubwa.
baada ya kuniambia roundabout vitu ambavyo aliniambia nikavifanye saa 8 za usiku, usiku wa manane saa 8 kamili niwe nimeshafika pale.
Ndio.
Kwanza aliniambia nije na vitu vitatu vifuatavyo. Cha kwanza aliniambia nije na unyoya. Unyoya wa nani wa unyoya wa nyoka. Aliniambia nije na unyoya wa nyoka. Nyoka gani huyo? Aliniambia nyoka aina ya chatu.
Kwamba ukachukua unyoya wake wa chatu.
Baada ya kuniambia kuchukua unyoya wa chatu, nikajitahidi nikatafuta ule unyoya wa chatu nikaja nao.
Na sasa unyoya wa chatu bwana uliupata wapi? Maana ni vigumu sana chatu kupatikana kirahisi rahisi.
Chatu hapo wengi msituni kule kule kisiwani Ukerewe, chatu ni wengi mno wa kutosha kule.
Ndio.
Kwa hiyo nilijitahidi kutafuta chatu, nikampata, nikatoa, nikachukua ule unyoya wake. Unaona. Kingine cha pili aliniambia nije na kidole cha kidole gumba.
Kidole gumba cha binadamu
Kidole gumba cha binadamu.
je, awe ni mtoto au ni mtu mkubwa? Yaani hapo ili watu wajue kwa
Haijali mtoto au mkubwa.
kwamba chochote kile kidole gumba upeleke.
Chochote kile.
Na cha mguuni au mkononi?
Cha mguuni, aliniambia cha mguuni, na kisiwe cha kwako, kiwe cha mtu tofauti.
Ndio.
Na kiwe cha ndugu yako.
Hapo sasa ndo shida zilipoanza hapo. Hapo shida lazima zikukute kwamba kidole gumba kiwe cha mtu, kisiwe cha ndugu yako, kiwe cha ndugu yako na kisiwe cha kwako, si ndio?
Kasema mbona kwanza niliwaza hilo, mbona wazo gumu sana hilo, nitaliweza kwenda weza kulimudu kweli hilo wazo.
Ndio.
Tafuta kidole gumba na kisiwe cha kwangu kiwe cha mtu mwingine.
Baba simu inaita. Ndio.
Kasema inshallah itawezekana. Cha tatu alichoniambia nije na pembe za ndovu tatu.
Pembe za ndovu tatu, yani pembe za ndovu tunamaanisha pembe za tembo.
Pembe za ndovu tatu. Tembo za nani, meno ya tembo yale.
Meno ya tembo anaita.
Tatu. Nikasema nitazipata wapi sasa? Nikapiga piga kichwa changu, nikaumiza kichwa, nikawasiliana na rafiki yangu yuko kule nani? Yuko kule Mikumi Morogoro. Nikamweleza shida yangu, akasema hiyo sio shida, sio gumu sana hilo, nakusaidia haraka haraka. Akasema fresh. Hivyo vitu vyote nikavikusanya kwa pamoja, nikaenda navyo pale nani, roundabout ya.
Roundabout. Na wewe ulitumia roundabout ya Morogoro?
Nilitumia roundabout ya Mwanza wala samaki.
Ah, okay, sawa.
Nilifika pale kabla yani nilipofika pale tu akatokea mzee fulani hivi nimevaa kanzu nyeupe. Nilikuwa nimevaa kanzu nyeupe pale, ikashuka. Kasikia sauti nyingi nyingi zinatokea. Na niambia kijana usiogope. Sauti zinatokea hivi, kijana usiogope.
Okay, sasa umeshafika roundabout na hizo pembe za ndovu na unyoya ambao wa chatu, ambapo kitu cha kushangaza kidogo umetuambia uliupata huko Mwanza. Sasa umesema lilitokea limzimu likikwambia karibu. Sasa tuelekeze hapo ilivyosema karibu, ilikuchukua moja kwa moja au ilikuwaje?
Alikunichukua baada ya tokea ile mzimu kwanza likaniuliza una shida gani kijana, una shida gani? Nikamwambia na shida na utajiri, nataka nipate samaki wengi mno wa kutosha.
Na hapo ilikuwa mida ya saa ngapi? Saa ngapi?
Na hapo ilikuwa mida inaelekea saa 9 hapo, saa 9 za usiku.
Na umelisubiri toka saa 6, umesema saa 6.
Nimelisubiri toka saa 8.
Saa 8, okay.
Saa 8. Saa 8 kamili niwe nishafika pale nikalisubiri. Saa 9 za usiku inaelekea hivi.
Na je, sasa watu walikuwa hawakuoni labda kwenye roundabout?
Pale yani ilivyotokea ule mzimu ule. Kwanza taa zote za pale roundabout zilizima taa zote pale.
Okay, tuendelee.
Taa zote zile za nani za manispaa zote zilizima zote, taa za barabarani za majengo zote zilizima ghafla.
Aha.
Ilichukua kama nusu saa hivi.
Ambacho ni kama saa hivi nikapigwa kama pumbwazi hivi, yani nilipigwa kama pumbwazi kama nani. Nilishtuka yani nikalala niko hoi.
Ndio.
Yani kama nilizima ndani ya nusu saa hivi.
Ulizima ya.
Nilizima ndani ya nusu saa hivi.
Kwamba umezima ndani ya nusu saa wewe mwenyewe hujitambui wala hujielewi.
Sijielewi wala sijitambui.
Ndio.
Baada ya kupambazuka pale nusu saa likakata hivi. Yule mzimu kwanza simuona, ile sauti sioni, vile vyote vile vitu ambavyo nilitoka navyo vile vyote. Kwamba nani kidole gumba cha mguu na pembe za ndovu na unyoa chatu. Vyote sikuviona vyote. Ila kuna kitu kimoja ambavyo vitu viwili aliniachia pale chini. Kilikuwepo na kitu fulani, sio kirefu sana wala sio kikubwa, kidogo tu hivi kama kidole urefu wa inchi 3 hivi. Cheusi. Cheusi yani kama sio mkaa, sio kama sio mkaa hivi. Kilikuwa cheusi.
Ndio.
Unaona? Na kingine cha pili kuna ujumbe. Ingine ilikuwa karatasi na ujumbe. Wakanipa maelekezo yote nitakachofanya kile na kile kifaa ambacho ameniachia. Na kile kitu afu alikuwa ameniachia, afu kwenye ile karatasi afu kulikuwa kama na ilizi fulani.
Ndio.
Na ile ilizi ilikuwa imeniandikia niivae shingoni ile ilizi. Ninapo kipindi ninapoenda
Ilizi ya ilizi ambayo ya kuvaa shingoni, labda kwenye upande wa pete.
ya kuvaa kwenye upande wa pete, kwenye upande wa pete sikuiona ile kile kifaa sikukiona.
Sawa sawa.
Na kile kifaa kile kijitu cheusi ambacho nimekuambia kwamba ni kina urefu kama inchi 3.
Ndio.
Kwa ndani yani kilikuwa kwa ndani, yani maandishi yale ambayo walikuwa wameandika kwenye karatasi wanasema nikipasue.
Ndio. Ndio.
Nimekipasua ndani nikakuta vitu vitatu. Kingine chenye rangi nyeupe, kingine chenye rangi ya blue, kingine chenye rangi nyeusi. Vile vitu vyote walikuwa wameniunganisha kwamba nivivae kwenye cheni, nivitundike kwenye cheni ili nivae shingoni.
Ndio. Na hivyo vitu labda utakuwa unavivaa kipindi ukiwa unaingia ziwani kwenye kufanya uvuvi au unakuwa unavivaa muda gani?
Vile vitu waliniambia niwe na vivaa kipindi naingia kuvua samaki.
Sawa sawa.
Na isitokee mtu yeyote hata kama ni wafanyakazi wako wasivione. Yaani iwe siri yako wasivione wala wafanyakazi.
Ndio.
Unapovivaa vile vitu, unapofika majini sehemu ya kuvua zile samaki,
Ndio.
unainama chini ya maji ndani ya dakika moja. Baada ya kuinama chini ndani ya dakika moja, unachukua kimoja kwenye vile vitu ambavyo alinipa vile, unachukua kimoja unatumbukiza, unatupa chini ya maji.
Ndio.
Baada ya kutupa chini ya maji, unaweka nyavu yako, unaanza kutega samaki sasa. Na hiyo kila siku maeneo yale yale.
Ndio.
Nikafanya hivyo kila siku maeneo yale yale, samaki wakawa wengi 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 wengi, hadi nikaagiza na mitumbwi mingi sana ikajaa pale kila siku samaki wengi.
Ndio.
Unaona? Ndio hivyo ilivyotokea hadi nikawa tajiri mpaka leo.
Kwamba mpaka leo una utajiri huo ambao unaupata kupitia hiyo Freemason.
Ndio
Labda sasa maisha yameshaanza kubadilika, labda hakuna vitu vingine ambavyo vimetokea vya kukuumiza.
vitu ambavyo vimetokea vya kuniumiza vipo vichache sana.
Mhm.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo viliniumiza kwamba unatoka kule unakutana na majambazi njiani kule, unaweza kunyang'anya au wababe wenzio tu, wavuvi wenzio tu, unakuta wanakuonea wivu, wanakunyang'anya hizo samaki.
Mm. Mm.
Akasema sio ishara, chukueni.
Mm.
Na wapo mtumbu mmoja au samaki kadhaa na wapo.
Yeah.
Alafu naendelea na maisha yangu.
Na mpaka sasa umesema umefanikiwa, umejenga, una magari nini. Labda sasa kwa wale ambao wanahisi chama hiki cha Freemason hawajajiunga, labda wewe unawashauri nini sasa cha mwisho?
Kwa kweli kama una shida kweli na utajiri, usiogope kujiunga Freemason.
Mm. Mm.
Freemason hizo mbinu wanaokuambia sijui unampeleka mama yako kafara, sijui unaingia uchi, hizo ni tetesi za uongo, sio za kweli.
Kwa hiyo mtu ajiendee mwenyewe kabisa akafanya hicho kitu.
Ni kweli ujiendee mwenyewe Freemason ukafanya kweli, kama una bahati ya ndoto yako kweli kuwa utajiri, usiogope.
Na je, sasa nimesikia kwamba Freemason pia huwa mnaenda kufanya vikao kila mwisho wa mwezi. Labda wewe unawezaga kukutana na mastaa mbalimbali wa Bongo Flava kama kina Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize ambao wanasemekana wapo kwenye hicho chama. Ushawahi kukutana nao hata mara moja?
Kwa kweli sijawahi kukutana nao.
Kwamba wao wanakuwa tu na meza yao ya watu maarufu, kwamba wewe hujawahi kukutana nao kabisa mpaka ufikie hadhi fulani.
Hapo kwa kweli maana mimi sio Ni sio nani mwenyeji sana, bado mchanga kwenye kile kikundi cha Freemason chama.
Kwa kwamba utakapokuja kupata nyota na vyeo unaweza kukutana na watu kama hao.
Ya, nahisi hivyo.
Okay, sawa bwana. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, hivyo tunavyoweza kuachana na bro hapa ambapo yeye alijiunga na chama cha Freemason takriban miaka 5 na mpaka sasa ana maisha ya kushangaza kama mnavyoona ndinga kali uliyoiona kwenye picha hapo mwanzo, na jumba kali analoishi nalo na hela pia anazo. Ana wake wengi ambao anazidi nao kudumu kwenye ndoa. Labda waage sasa Watanzania wanaokutazama.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Okay, bye bye. Na nakutakia siku njema. Chao mpaka muda mwingine. Asanteni.